Bandugu yangu wa déplacés, mutulizane kwanza, mutulizane. Kila mtu atapata sehemu yake, mungoe. Okay, Buyana. Nitie zingine jina za jamaa tano pale. Juu ni baservire nabo haraka haraka sana. Buyana, inafaa kufata ordre. Il faut kuheshimia gisi majina zinafatana kuliste. Sipendi désordre, Buyana.
D'accord mama. Hey, musikilize mzuri. Kama mnasikia jina yenu, mwakilishi wa jamaa nasogelea huku mbele. Vilainimu.
Présent.
Mandra kwa Mandal. Buyaga Muti.
Présent.
Butumbutumbu sabu.
Présent. Munipe sishe. Ni minjo sabuni. Fura Buyana?
Sabuni?
Juu ya hii makashi ne ilikuwa nguvu na mbali sana ni watambue. Kumi ninjo mko mnafanya hivi.
Papa, aye tunaweza kuwa kwa hii liste ya badeplace.
Oui.
Bwanangu, unaweza nifasiria huko hapa yetu?
Tuambi kwanza.
Na kwanza tangia siku gani butumbutumbu lishaka kwa jina yako?
Oh, sikia kwanza. Ufeti nilipiga njo kope na shefu wa kijiji yetu.
Eh?
Ndiyo kusudi na tutie kuliste za badeplace. Juu na mimi nione kama ndapokea kwa hii misaada.
Lakini bwanangu, unaweza niambia ulianza ai kufanya vitu vya hivi vraiment?
Ah, sikia kwanza bibi yangu, ufunge tu macho kwesa tu na unijue. Na kwanza niko na bahati kuona nyi ba mambre ya jamaa, njo wenye mko mnagabula kwanza hii misaada ya badeplace. Njo vile na tena sasa ndapokea hii misaada itakuwa kwa faida ya jamaa yetu, profini ya mingi.
Me papa, hii misaada ni juu ya badeplace tu.
Njo vile buyana uko na sheria.
Ah, sikia sasa na wewe yana mafie.
Njo vile.
Wewe unaona tu inawezekana kabisa. Aba badeplace njo baende na profiter misaada yote.
Si ni vyao.
Shashibe tulibapokeaka tusivipate yako.
Munisikie mzuri. Mie siwezi hata ruhusu bêtise ya hivi.
Njo vile mama.
Sikia. Uko nasikia? Fura, unaka minjo wanako.
Njo nifeni.
Unapaswa kwa nanitii.
Ya vile.
Acha vile kwa mabêtises kwa fanya.
Na njo maana mimi napaswa kuwa servi kwa hii msaada sasa tu watu wengine wote.
Njo
Kwanza mimi njo mimi napaswa iwa sehemu ya mingi.
bongo yako Sabuni, mina katala. Na kwanza ukiendelea na kazana sai sai niko na kuita wa sécurité bakutosha nchi haika.
Njo vile.
Sikia sasa. Lakini bibi yangu, lakini uko hae wewe.
Bwanangu, Pardon. Njo kusema wewe aone kama baba déplacé, piko mwali ya magumu na bukosefu.
Ah, sio.
Si njo.
Mie siwezi ruhusu mtu mwenye haiko déplacé vraiment aprofite kwa msaada ba déplacés.
Na njo vile kabisa mama. Papa, ujue kama venye uko nafanya iko hata vya mzuri hata.
Untiyo.
Acha.
Eh?
Oh.
Hii kujipitisha saa vile déplacé na japo ni bongo ni alama ya kukosa huruma na kudharau wa déplace.
Njo vile buyana.
Japo uko na mashamba zenye tunaweza tosha mo chakula ya kukula.
Na ingine Sabuni. Ulisha sababu kama na shi tulishaka pitia mwa hii shida ba déplacés vraiment Sabuni.
Si njo?
Na bila kusaidiwa tungejuaka hata gisi ya kuishi.
Ah.
Papa, unakumbuka kama ilifikiaka kidogo na shi tukufe na njala?
Hey.
Hange kwaka jamaa mwenye ilitupokeka kwele kijiji ingine, ilitupatiaka shamba yenye tulitoshaka kwa mavuno, nakumbuka?
Ah, oui. Ndiyo, ni kweli kabisa mimi nakumbuka vraiment. Buyana nisaidie kwa nile megafoni. Eh? Bandugu yangu wa déplacer. Munisamehe kwanza kwa hii tabia mimi nafanya mubaya kwa saa hii. Na nina waidia kuwasaidia na sehemu ya mavuno ya shamba yangu. Ile ndio itakuwa mchango yangu kumsaada yenu.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.